So nirudi kwako kwenye ishu ya harusi yako ambao wengi wanasema pia ilikuwa ni miongoni mwa harusi za taifa mwaka 2022. So far sasa hivi umetulia baada ya mishemishe ngumu za kuandaa harusi kwa mwaka mzima.
Ya, sijatulia bado. Kiukweli bado sijatulia kwa sababu kuna mambo mengi nataka ni sort, vitu vingi. Umeona kama nimeanza kutengeneza nyumba kwa ajili wateja waone, umeona. Kwa kuna vitu vingi vingi bado sijatulia. Nafikiri nitatulia kwenye tarehe 20 na huko au Januari, kwa sababu lazima pia natakiwa niende Moshi kwenye makaburi ya bibi na babu. Si unajua Wachaga mwezi wa 12. Kwa hiyo bado sijatulia kiukweli. Yeah, bado sijaupa mwili, yani lazima ni relax. Kwa hiyo nimetoka kwenye uzazi, nimeingia kwenye harusi, nimechoka. Yeah, kwa hiyo nafikiri nitapumzika mwezi wa 12 mwishoni au Januari. Yeah.
Harusi yako ilikuwa gharama kubwa sana.
Inawezekana, lakini ni kwa uwezo tuliokuwa nao. Na sisi tumefurahia na wazazi wetu wamefurahia tulichokifanya. Na marafiki zetu wameridhika tulichofanya. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo muhimu. Kama ni kubwa wanajua wao, kama ni ndogo wanajua wao, lakini sisi wenyewe we are happy na tunafurahia.
Mlivunja kibubu, yani kuna wengine wanafunga harusi wanabaki na madeni makubwa sana.
Wanabaki na madeni. No, sio kwa Jackie Wolper na Rich Mitindo. Sisi ni wapiganaji wazuri. Sisi hata nyanya tunauza. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba tuvunje kibubu, yani tumalize hela zote tuache hata mtaji hatuna. Hapana. Ila tumepigika kidogo. Tumepigika kidogo kwa sababu tumetumia hela. Mavazi tu pale tulipovaa Liz bado nani mitindo kajishonea mwenyewe, lakini material kaagiza. Viatu kama ulivyokuwa unaona anabadilisha badilisha viatu vya gharama, viatu wanavaa mastaa huko kina Kanye West kama mliona wanavaa. Kwa hiyo kajigharamia. Yeah, tumetumia gharama kubwa, lakini alhamdulillah sisi ni vijana, tuna nguvu, zitarudi. Yeah.
So unaweza kusema imekosti zaidi ya milioni 300, 400.
Hapana, hatujafika huko, lakini imetucost.
Kwenye 200 imefika.
Inacheza humo lakini sio hivyo. Yeah, tutapiga hesabu vizuri.
Inacheza huko yani. Expensive wedding.
Na
Expensive.
hapana, ilifanyika tu kwa neema za Mungu.
Na hakuna michango kwenye hili tumeona.
Michango wametuchangia marafiki zetu na ndugu baadhi wametuchangia. Tunamshukuru Mungu. Wako mastaa wamenichangia mimi. Na mume wangu Wema, Batuli, Irene, wako wengi, Irene Uwoya, nani tena mwingine, wapo wengi. Sasa nikianza kuwataja hapa afu nikitaja wengine, Nicole ya kina yani uliowaona wote wamechanga.
Ni wachache. Au ndio waliochanga.
Siwezi kutaja mmoja mmoja, maana hata naweza nikawasahau tena ikawa sio vizuri kwamba wengine umewataja wengine hujawataja, kina Davina, JB, umeelewa? Yaani kiukweli nataka nikwambie tu kwenye hii harusi nimejifunza kitu kikubwa sana na nimetengeneza marafiki wapya wengi sana, na nimeenzi pia marafiki wa zamani kwa upendo zaidi, kina Zamaradi, unaelewa? Kwa upendo zaidi, umeelewa? Yaani sijui nikwambieje. Unajua kuna mtu anakwambia kina Tesi, kuna mtu anakwambia kwamba siko vizuri lakini I'm happy for you, lazima nikusupport. Yeah, imetutouch sana. Na tunamshukuru Mungu sana. Wako wafanya biashara wengine, umeona wadada zetu, umeelewa eh? Ya kina Queen Cosmetics, kina Frida, kina Laura, kina Esther, wote. Wengine hawajaja lakini unawaelewa. Unaona kina Amina Designer, Umeelewa? Kina Mishi, yani wadada ni wengi wametusaidia, kina nani George, nani Zuri yule dada. Yani wengi wadada zetu wengi wametusaidia, wametusapoti, tunawashukuru. Marafiki tumepata wadada wa marafiki wadada wapya, wakaka wapya, umeelewa, mashabiki. Yani wapo watu ambao hata kama ni kidogo lakini wamesupport.
Lakini kuna watu ambao ulikuwa nao kwenye maisha kwa kiasi kikubwa sana uliwategemea. Unaweza ukajibu ama usijibu. Kuna mtu kama Dallas ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako na umekuwa ukitaja hivyo. As
Mimi naomba kwa kuwa mimi ni mke wa mtu, kuna maswali usiniulize ya.
Harmonize mko naye karibu pia sana.
Yaani kwa kuwa mimi ni mke wa mtu, usiniulize maswali hayo.
Team WCB kwa ujumla hawakuonekana.
Sijui nisemeje, lakini kama jana nimetoka kuongea na my partner Mendez. Rafiki yangu, namkubali. Ya jembe langu sana. Nimetoka kuongea naye jana, kumbe nani walichelewesha kadi. Na alikuwa anasema nimeandaa suti hiyo kiboko imenyooka, niliandaa kwa ajili ya nani. Kwa hiyo watu wa kadi pia walituangusha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu naweza nikawalalamikia hawajaja, lakini kuna baadhi ya watu walicheleweshewa kadi na wote nimeshawapigia kuomba sorry. Yeah, waliochelewesha kadi na wajua ni baadhi, siwezi kuwataja, na pia ambao hawajaja siwezi pia kuwataja. Kwa hiyo waliokuja naamini wana upendo zaidi. Umeelewa? Na ambao hawajaja lakini wametoa excuse pia nawashukuru sana, kwa sababu hata mimi kuna sehemu naalikwa siendi, lakini kwa sababu maalum. Umeelewa? Mimi mara nyingi unialike kwako nisipokuja, yani ni kile kipindi ambacho nina mimba nilikuwa naficha mimba, lakini kipindi chote mimi ni mtu wa kujitoa, either kwenye msiba, kwenye shughuli zote. Kwa hiyo hata mtu labda alinialika sikwenda kipindi cha mimba, afu akanikomesha kwenye harusi yangu hakuja, namshangaa tu na kumuona kwamba ni mjinga. Yeah, kwa sababu mimi mialiko ambayo sijaenda ni mialiko ambayo nilikuwa na mimba tu, not otherwise. Yeah.
Sasa watu wakawa wanaenda mbali zaidi. Uwe ni familia na Diamond, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alionekana. Tukisema ndio kadi labda zilichelewa so far, lakini kuna ule familia wa undugu, mimi naweza nikaja nyumbani, bana vipi bwana huyu hata baya Jackie na ndusi ni kesho. Nobody aliokuja, wakawa wanasema kuna tatizo.
Tatizo sijui kwa kweli, na wala mimi sijaambiwa chochote kwa upande wao kwa nini hawajaja mpaka leo. Ila mtu ambaye alikuwa ananiuliza sana tarehe yangu ni lini, Diamond, kusema ukweli namtetea. Umeelewa? Unajua mimi huwaga niko straight. Diamond alikuwa ananiuliza sana kama tarehe ya harusi ni lini. Umeelewa? Na nikawa namwambia. Kwa hiyo nafikiri alikuwa tu anaangalia ratiba zake, kwa sababu ni alijipanga na alikuwa ananiuliza sana tarehe. Kwa hiyo kama aliangalia ratiba zake na hazikuwa okay, mimi hajanirudia, labda sijaangalia kwa sababu tulikuwa tunachati Snap. Sijaangalia kama aliniambia chochote. Yeah, lakini mimi waga ni muelewa kwa sababu ni mtu ambaye sijagombana naye alafu hajaja. Lazima kuna excuse. Lazima kuna excuse yoyote. Ila pia nafikiri niliongea na kama sio Jamali ni Nelly. Wanasema kwamba kuna mtu wao alikuwa na harusi, mfanyakazi wao. Yes, kulikuwa kuna harusi siku moja mimi na huyo mtu wao. Yeah, kwa hiyo hiyo pia niliielewa. Yeah, lakini ni watu wangu ambao sina tatizo nao kabisa. Tunasapotiana kwa vitu vingi nje ya kamera. Yaani vingi mno. Nataka nikwambie tu hata ikitokea uambasada hapo, Diamond ananifikiriaga mimi wa kwanza. Kwa hiyo ni mtu wangu. Umeelewa? Itokee yani kwamba hiki kitu Jackie anaweza kupata chochote kitu cha watoto, ananitafuta au anatuma mtu anitafute haraka sana. Kwa hiyo vitu vingi mimi nasolve kupitia yeye. Kwa hiyo ni mshikaji wangu. Kutokuja kwenye harusi situfanye tukagombana au watu wakazua vya kuzua. Mambo mengi tunaongea na mambo mengi tunasaidiana. Yeah.
So harusi imekufanya uwajue watu wako wema sana ambao ni family na wengine ambao kwanzia leo utawachukulia kawaida.
Sio.
Kawaida, pita kule nipite huko. Mi sio mnafiki. Yeah. Sio kwa ajili hujaja. Kuna vitu vitu tu. Kwa hiyo pita kule nipite huku basi.
Na wasanii wenzako.
Haijalishi kama ni msanii au sio msanii, lakini pita kule nipite huku. Yaani tusalimiane kwa mbali, tusijuane. Yeah.
Okay, imekupa funzo labda.
Kubwa.
Pole sana.
Unayazua sasa.
Pole sana.
Unayazua. I'm okay.
Pole. Labda ulitegemea.
No, mradi niko happy. Niko na mume wangu na watoto. Wewe. Kule hivi kuna utamu kuwa na mume na watoto wako na familia yako iko vizuri? Kuna utamu zaidi ya hapo? Hamna utamu zaidi ya hapo. Kwa hivyo vitu vingine ni just unakuwa na wale watu wako ambao ni, sijui unanielewa, yaani watu wako ambao ni wa kwako. Yeah.
So maisha ya ndoa ndo yamechanganya hivyo na Rich, lakini pia leo mna dili kubwa sana. Watu wakawa wanasema Jackie kuna namna kwa Rich amefata pesa.
Mimi nimefuata pesa.
Wakawa wanasema hivyo mtandaoni.
Hem, rudia swali lako.
Kuna baadhi ya comment nilikuwa naziona wanasema kwamba Jackie kwa Rich amefuata pesa, mbona ni dogo dogo, Jackie ni kidogo, umri umeenda, ukaona tofautiana, Rich anaonekana ni kidogo kidogo. Si watu wanasema hivyo. Comment zilikuwa ni nyingi sana.
Lakini mdogo huyo kanifanya niitwe mama ujue. Tena watoto wawili kapiga double, double kick. Kwa hiyo hayo ni maoni yao. Kwa mimi hayanihusu. Lakini pia kwa kuwa mimi ni mwanamke mrembo, nahitaji kuhudumiwa sometimes. Japo sitegemei sana. Hata huyo mume wangu angekuwa hana chochote kitu, ningekuwa naye tu, ningemfundisha maisha. Angekuwa hajui kupambana, ningemfundisha, tungeingia chimbo, tungepambana, maisha yangeendelea. Kwa hiyo wasichukulie kwamba mapenzi ni pesa sana. Kwa hiyo kama mimi nimemfuatia pesa, hayo ni ya kwao.
Wanasema Jackie ni expensive sana.
Na pesa, mimi ni expensive lakini najua kutafuta. Umenielewa? Alafu mume wangu ni mtafutaji. Alafu mbali na utafutaji, ni bahili pia, hela yake haitoki tu hivi hivi. Kwa hiyo vitu muhimu tu ndo anafanya. Kwa hiyo usimchukulie hivyo. Yeah, ni vitu muhimu anafanya na vitu muhimu ninavyovihitaji na anavyohitaji watoto wake anafanya. Mpambanaji yoyote sio mtoa pesa ovyo hivyo unavyofikiria. Yeah. Sio mtoaji pesa hivyo waseme ananihonga jamani, mtakuja kunifanya nichukiwe na ndugu wa mume sasa. Ni kawaida tu, ni majukumu yake na ni lazima. Yaani kuna majukumu ni lazima ayafanye.
Na anayafanya.
Alhas, kwa nini asifanye? Mimi si mke wake, kwa nini asifanye? Anafanya. It's good kwa kweli. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hilo tu, awe nampa nyota zake 5.
Na wanasema ukimsifia hivyo utaibiwa.
Aniibie na nani? Kuna anayeweza kuiba unahisi, yani kuna mtu anaweza kuniibia? Hawezi. Hawezi.
Kuna wakati ulitoka pofu before.
Shuka Beyonce, niko hapa Wolper, binti Kichaga. Hakuna wa kumuiba.